Mamangu akaniambia tumia simu haina shida. Kumbe hii simu ndio ilikuwa kwa the scene of crime na ndio ilikuwa inatafutwa kwa CID. Nikashika ile simu nikaweka line yangu nikakaa nayo within 1 to 2 weeks hapo katikati, sikumbuki the exact period, ndio sasa CID walikuja. Hiyo siku CID walikuja nilikuwa kwa boyfriend yangu, nikaambiwa lete simu yenye uko nayo, tukapeana simu. Penye tulipeana simu ndio nilisikia wamesema ile simu tunatafuta ndio hii. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu kukua raia. Ninakujia ya kwamba nimechukua ile simu ya marehemu ambao ni babangu Francis Rembere. Nikachukua nikaweka simu card na hii simu ndio inatafutwa. Na sijui kama hii simu ndio inatafutwa, sababu hii simu ndio ingeelekeza mwenye alimuua, sababu akiuliwa alikuwa na hii simu. Na hapo ndio nilikujia nikashikwa. Nikaulizwa ni nani alikupea simu, nikasema ni mamangu. Tukashikwa mimi, mamangu, boyfriend yangu na mimi. Tukapelekwa kotini. Penye tulipelekwa kotini, mi nilikana sikuwa na simu. Wakili mwenye nilipewa alini mislead, of which hakuniambia vile ninafaa kujielezea kotini. Aliniweka uoga ya kusemekana ukikubali hii simu ni wewe ulikuwa nayo, nyinyi wote mtanyongwa. Kwa hivyo nilinyamaza, nikaambia koti mimi sikuwa na simu na sijawahi ona simu kama hiyo. Sasa venye tulikaa remand miaka 10, miaka 5, tukakesi. Mwenye aliangukiwa na kesi ni mimi sababu ilionekana nimecommunicate na hii simu kwa muda wa wiki 2 na ndio ilikuwa inatafutwa na sikuonyeshana mahali iko na kukua, to make the matter worse, Safaricom data ilisema inatoa jina yangu. Ukienda koti kama hakuna evidence, ule alishikwa na kitu yenye inahusika na marehemu.